Okay, karibu karibu sana ndugu na dada msikizaji, mahali ambapo ulipo. Ni mimi wenyu tena Medical Missionary Judith Nabwire, nikiwa katika studio za TV ya Amazing Voice of Victory pamoja na radio, nikikuletea kipindi cha afya. Jameni, sisi kama Medical Missionary tunafanya kazi ya kuhamasisha mwanadamu duniani kote, mahali popote alipo, apate kujua jinsi atakavyojikinga na magonjwa kadha wa kadha. Mungu wetu ni mwema sana. Yaani eti Mungu ndiye anakuwa daktari wa kwanza, ndiposa sisi madaktari wengine tupate kufuata, uwe secular doctor, uwe medical missionary. Kwa hivyo Mungu wetu ako na jawabu la kila ugonjwa. Tumekuwa tukiongea juu ya eye problems. Nilipoanza mambo ya macho, uwe makini kabisa. Watu wako na shida za macho tofauti tofauti. Wewe kaa tu umakinike, upate kuona ama utafikiwa shida yako ya macho. Nilipoanza mambo ya macho, nilianza na yani shida ya macho kwa ujumla, general eyes problems. Utakapokuwa unanifuatilia hakika kwa makini, polepole pole, utaona sasa general unafaa ufanye nini. Ya pili nimeongea juu ya eye strain, macho ambayo yani unapoangalia unasikia uchungu ama unakaza ndio upate kuona, una strain yani ndio uone. Unafanya kazi ngumu sana ndio upate kuona. Utakuta watu wengine hakika ndiye apate kuona anajipanguza, atajipanguza macho ndiye apate kuona. Wengine watapanua macho ndio wapate kuona, mwingine apate kufunga macho iwe kidogo ndio apate, yani he tries to strain so that he can see an object. Hiyo pia tumeongelea. Ukiwa na kustrain unasumbuka, ndiposa ndio upate kuangalia. Hiyo tushazungumzia na unaweza kupata katika YouTube ya TV ya Amazing Voice of Victory, wale ambao wako mbali, na hata nami pia niko na YouTube Judith Nabwire, unaweza kunifuatilia na pia upate kuona shida ya macho yako. Sasa tutaenda kwa orodha, ndiposa ndio tupate kufanya nini? Kuongelea shida za macho tofauti tofauti. Leo tunataka tuone macho ambayo inatoka usaha, yaani kwa kimombo mucus eye. Unaweza kuona mara nyingi sana sana sana, hii inakuwa kwa watoto wadogo. Nilipokuwa mdogo, hakika during that time watu walikuwa na shida sana za macho. Macho ilikuwa inatoa usaha na inauma kindani. Utakuta mtu anapanguza wakati huo watu hawakuwa wamejua mambo ya afya. Utakuta mtu anachukua nguo yake anatolea, na tena hiyo usaha inakuja. Wengine hata utakuta wanatoa na macho. Mtu anapomkuta anasema uko mgonjwa wa macho, macho imekuwa imefura na tena inatoa mucus. Tunataka kuona mucus in eye ni nini hiki ambacho kinalete? Ni nini hiki ambacho kinaleta? Kuna ile ugonjwa wa mucus in the eye na hii ya kawaida ambayo pengine utakuta mtu Na mtu anakuambia ya kuwa oh, kuna kitu kwa macho unafaa utoe. Hiyo nayo ni shida tofauti. Hiyo bado haijakuwa ugonjwa wa macho. Hii teu yenye iwa inatokezea haujui, na mtu anasema toa kitu kwa macho tu, inakuja once in a while. Hiyo nayo shida yake ni kuwa wewe hutumii maji ya kutosha. Na wengine pia wanatoka vitu vyeupe, vitu vyeupe kando kando ya mdomo. Hiyo nayo ni dalili ya kutokuwa na maji ya kutosha. So unaona vile Mungu wetu ametupatia dawa. Uko na dawa katika nyumba yako. Kwa sababu tunapopika, tunapofanya kila kitu, tuseme tunaosha manguo, tunaosha nyumba, tunakuwa na maji. Kwa hivyo tunataka kuona hakika mucus in the eye. Uko mgonjwa wa macho na unaona vitu vinatoka, vinatoka, unaendelea kupanguza hata na handkerchief, mpaka hata wengine wanakuwa na handkerchief mbili. Ni nini hichi ambacho kinaleta hakika hiyo macho ambayo inatoka usaha? Lakini jameni, hakika Mungu wetu alitupa diet. Mimi nimeona hata katika utafiti wangu, kando na wale ambao wametafiti, yani kwa maabara ambayo ni ya hali ya juu sana kutoka pale World Health Organization, yani diet imekuwa kipaumbele. Hii maneno ya kula chakula ambacho kinachofaa hakika ni dawa namba moja ambayo Mungu wetu ametupatia. Tunaambiwa ya kuwa unapopata chakula isiyotosha, sasa hapa ni isiyotosha, macho yako itaanza kutoka usaha. Kwa hivyo ni vizuri tukule chakula ambacho kinachotosha. Kila mtu ako na kiwango chake, sijui ya tumbo. Kuna watu wengine wanapokula tu kidogo anaona ametosheka. Wengine anapokula kadiri anaona ametosha. Mwingine atazidisha ya ule mwingine ndiye aone imetosha. Kwa hivyo mara nyingi tusiwe tunastumu watu ya kuwa ama mama unapokuwa jikoni umelete chakula kwa meza, tena uanze sasa kuleta kisu na kukatakata ugali na kuwekea watu kwa sahani. Jameni, sisi kwetu pale kwenye nimezaliwa, hii mambo imekuja tu juzi. Hii mambo ya kukatia watu ugali alafu unaweka kwa sahani pamoja na mboga na supu. Sasa hii naye ilitoka wapi? Ugali unafaa uwe kando na sahani ya mboga iwe kando, ili mtu apate kukula kile chakula ambacho kinamtosha. Unaweza kukata na pengine tena umemkatia nyingi, itakuwa waste. Ama ukate na sasa hakitamtosha. Ule mtu ataogopa tena kukata, kwa sababu sasa wewe bwana, wewe ndio unakatia watu. Wacha watu wakuwe na self service. Sasa pale kwa nyumba yako, wachana na hii tuko katika sherehe nini, catering imekuja, watu wanapanga laini. Panga laini, ukule ushibe, usishibe, si utaenda kwako. Sasa tunaongelea chakula pale sasa kwa familia. Pika ugali uweke pale. Sisi kwetu nilikuwa nakwambia hivi, bado tunamega ugali kwa mkono. Sijui mambo ya kukatakata na kisu ilitoka wapi. Hata kama utakata na kisu, wacha pale hiyo ugali pale, isije ikawa tena inamiksiwa pamoja na mboga, hata ina lose ladha mpaka mtu hatakuwa na appetite. Kwa hivyo tukule chakula ambacho kinatosha, hatutakuwa na shida ya hiyo macho ambayo iko na usaha. Jambo lingine ambalo linaleta ugonjwa wa macho ambao unatoka usaha ni poor working conditions. Mahali ambapo unafanya kazi kama ni pachafu pachafu, pako na vumbi vumbi, pako na moshi moshi, macho yako itakuwa mgonjwa na itakuwa na usaha. Alafu tena tutaona ya kuwa haya macho yawe yanaambukizana. It is an airborne infection. Ndio utakuta mtu anapokuwa, ndio sababu tulipokuwa shule tulifunzwa na watu wanafaa wafuate haya mambo. Ndugu msikizaji, mahali ambapo ulipo, Uwe mtoto mdogo, uwe mtu mzima, mwanamke kwa mwanaume, mtu anafaa awe na handkerchief. Handkerchief kwa mfuko, ili anytime handkerchief isiwe tu ya jazo pekee, iwe unatoatoa vitu kwa macho, unatoatoa mtu anapokustua ya kuwa macho yako iko hivi, usije ukapanguza na mikono. Panguza kwa handkerchief, na hii handkerchief inafaa kila siku huwa unaiosha. Alafu unaweza kuwa na extra, tuseme mbili, tatu. Hiyo kama umetumia siku nyingine, hiyo ingine tena utumie. Lakini utakuta mtu ni mgonjwa wa macho, eti sasa tu anatoka usaha huo kila wakati na anapanguza na mkono. Alafu sasa anapokuta watu anasalamia, anasalimiana, anasalimiana, anasalimiana. Na mara nyingi sana binadamu kama binadamu tuwa tunapenda kujiguzagusa tena tena kwa macho. Na kama utakuwa umesalimia mtu ambaye amejipanguza hiyo mucus eye, umeona? Na wewe sasa tena uje ushika hayo macho yako, utaambukizwa. Mimi kweli Mungu huu wetu ni mwema. Corona COVID-19 ilipokuja, yani ilikuwa ni funzo kwa dunia nzima. Haikukuwa Kenya tu, haikukuwa tu Amerika, haikukuwa tu China. Name all the countries in the world. Corona ilikuwa pale Italy, wapi, kila mahali. Mungu akatoa agizo kwa kila mwanadamu, watu wapate kusanitize mikono zao, wapate kuwa wanaosha mikono na sabuni. Sasa corona ilipoisha, watu tena wamerudi pale. Jameni, sisi wanadamu, yaani tuko na masikio tunasikia hapa, inatokea pale. Saa hizi sasa dunia nzima tena watu hawaoshi mikono. Tulikuwa tunaosha mikono kila wakati. Unapofika mahali hatua kwa hatua, ungekuta maji ya kuosha mikono na kuendelea. Wakati huo hatukukuwa na airborne diseases, hizi infectious diseases, hizi diseases ama magonjwa ya kuambukizana. Imagine, si tufanye hivyo. Kwa hivyo ni vizuri turemember kuosha mikono yetu. La sio hivyo, yule mtu ambaye ako na mucus eyes itaambukizana kabisa. Hata kama wewe unafanya mahali ambapo ni pasafi, utashangaa ninasema ya kuwa inatokana na mahali ambapo pachafu. Utaona kweli wewe uko kwa ofisi ambayo ni nzuri inapanguzwa, mbona sasa tena mimi nimeshikwa? Kwani huyu daktari ananiambia nini? Inawezekana umepata kwa sababu ya kusalimiana, na vile watu wengi hawataki kufuata mambo ya afya. Unakuta hata mtu anapopuliza pua kamazi, mwingine anafanya hivi kamazi, anaweka mikono kana kwamba ndio handkerchief, anajipanguzia hivi kama mafuta ya Vaseline. Kwa hivyo hii inaambukizana. Ni nini sasa natural remedies ambayo tunafaa tufanye kama umeshikwa na macho ambayo yako na usaha, unafaa ufanye nini? Of course tumesema ya kuwa you have to improve your diet. Wakati huo ule vizuri. Ule vizuri na ule ushibe. Na tunaposema kuimprove diet, mara nyingi mimi nitawakumbusha katika diet, ukule yani chakula ambacho kiko na vitamin, kiko na carbohydrate, kiko na protein, umeona, kiko na minerals, utakuwa sawa. Na utakuwa umefanya nini? Hata umezuia magonjwa mengi, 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 tena mengi sana. Jambo lingine, unapokuwa na macho ambayo inakuuma na inatoa usaha, inafaa upate yani kupumzika ya kutosha. Upumzike. Na sana sana tunaposema kupumzika, sio kuacha kazi. Fanya kazi, lakini inapofika saa ya kupumzika, tunaamini saa ya kupumzika ni kulala, saa ya kulala.
Ulale usingizi ambayo masaa inatosha. Masaa ya mtu mzima ama ya mtu ambayo anafaa awe health ni 8 hours. Msije mkasema eti sasa siku hizi uchumi ni kubwa, uchumi ni nini, huyu sasa anasema nini? Mtu mzima utalala mpaka 8 hours. Anza kulala mapema. Wengine wataanza kuniambia ya kuwa tunatoka kazi very, very, very late. Anza kuadjust. Afya yako ni ya muhimu sana kuliko hizi vitu vyote ambavyo tunatafuta. Tunatafuta ndiposa tuwe na afya nzuri. Utakapokuwa unalala mapema kabla ya saa 4, inasemekana saa ya mwisho ya kulala inafaa iwe ni saa 4 kama umechelewa. Lakini tunapopita pita sisi kama wa medical missionaries, hakika watu tunapowafunza watu wamepata kufuata. Unakuta mwingine ameanza kulala saa 2. Pengine sasa hapo utasema huyo ni mtu ambaye atafuti. Kando na kutafuta, upate kujua afya yako inaenenda aje. Kama utakuwa tu umelemewa sana, ulale masaa 6. Itakusaidia kabisa. Na tunaona unafaa uwe katika clear and neat environment. Tuwe watu ambao hakika tunakaa mahali ambapo ni pasafi. Hata kama ni zile nyumba ambazo hazina tiles, tunafaa tuwe wasafi. Mahali tunalala ni pasafi. Jikoni yetu ni safi. Kila mahali petu ambapo tunamaliza masaa mengi, pawe mahali ambapo ni pasafi. Utakuwa umeshinda macho ambayo iko na shida ya mucus. Alafu jambo lingine, tuko na dawa ambayo unafaa uoshe nayo kila wakati. Hiyo dawa itakuwa ni nzuri unapo hakika endelea kufuata mambo kama hayo. Tumeongelea sasa juu ya mucus in the eye. Wacha niguzie. Kuna mtu pale ambayo macho yake sasa yamegeuka yako manjano. Wewe mpendwa, mahali ambapo unanisikiza, yellow eyes. Hakika hii yellow eyes inawezekana imetokana na mambo mengi, lakini sasa tunataka kuona hii yellow eyes, macho yako yamekuwa tu mazuri, lakini all of a sudden mtu anapokuangalia anasema mbona macho yako yamekuwa yani manjano kiasi hii. Kuna what we call sclera katika macho utakuta yani zile veins ama arteries zenye zinapita ndani ya macho pale utakuta ya kuwa yako yellow. Tumeona jambo la kwanza ambalo linafanya macho yanakuwa yellow ni kuwa yani kile kitengenezo cha damu, that is red blood cell, may also be destroyed. Kama kitengenezo cha damu ni red blood cells kikiharibiwa, hakika macho yako itapinduka iwe yellow. Tunafaa tujue chanzo cha macho yako kukua yellow ni nini. Kwa hivyo utakapopimwa upate ya kuwa ni red blood cells, now they shall deal with red blood cells ili hakika ipate kufunction normally. Pia tumeona ya kuwa wale watu ambao wanachukua, yani wanatumia a lot of carrot juice, sio mbaya hiyo, sasa sio ugonjwa, usistuke. Kama wewe uko pale na huwa unatumia carrot juice kila siku kila siku na ukute ya kuwa macho yako yamekuwa manjano, usistuke. Hiyo ni kawaida na hakuna hitilafu ambayo itakufanyikia. Kwa hivyo carrot juice haitakuwa ni ugonjwa, pia inaweza kufanya macho yako yawe yellow, and that is okay so long as we can know the root cause ya macho yako kukua yellow. Sasa hivyo tutakwambia usisituke, ama inatakikana upate matibabu. Unaona, for example, Tumeongelea sana mambo ya beetroot. Utakuta ya kuwa watu wengi ambao wanatumia beetroot kila siku, anapoenda hata haja ndogo, anapoenda hiyo haja ataona kana kwamba anaenda damu. No, just recall, huwa unatumia maneno ya beetroot. Ama hata ile haja kubwa utakuta ya kuwa inakaa kidamu. Si ati sasa umekuwa mgonjwa, ni ile juice ambayo imecolour your stool. Yeah, ama your waste, iwe ni urine ama iwe ni stool. Kwa hivyo macho yellow isije ikakutisha sana, unafaa ujue the root cause. Na jambo lingine pia tunaona ya kuwa watu wengine hakika kama ile bile duct, ile tube ambayo inachukua nyongo kupeleka kwa liver, inapoziba, hakika sasa hiyo italete macho yako kukua yellow, and that is a disease. Vile red blood cell pia inafaa irekebishwe, inastahili ujulikane ni nini kile ambacho kimekuletea hiyo yellow eyes. Ingine hakika itataka yani usaidizi wa dharura, na ingine ni kama tu kawaida. Kwa hivyo these yellow eyes kama ni jaundice, hakika kama sasa ile bile haiwezi kwenda ipate kuassimilate chakula ambacho kiko, especially fats in the liver, utakuta hiyo blockage inafanya hakika macho yako iwe yellow, na hiyo itakuwa ni dharura kubwa sana, ambapo utatakikana uende haraka sana ile bile duct ipate kufanya nini? Ipate kuunblockiwa. Now, kama medical missionary, Mungu anakupa nini? Kama ni bile ambayo imeblock, utafanya nini? Ile bile duct imeblock, tunaambiwa ya kuwa hakika this apple juice, unapokunywa apple juice moja mbili, ushajua ya kuwa hakika sasa yani ni mambo ya bile, utakuta ya kuwa hakika macho yako inakuwa sawa na umetibu maneno ya bile duct blockage. Kwa hivyo treatment ya jaundice itatakikana. Mungu wetu pia ametupatia dawa, uende kwa jua, ultraviolet light pia inasambaza ile bile kuunblock mahali pale. So mnaona vile Mungu wetu ametupa yani matibabu rahisi sana, ambapo hata hatufai tufanye, so long as you can just know ni nini hiki ambacho kimefanyika. Kwa hivyo, ndugu mpendwa, tutatakikana pia vitamini C ambazo tuko nazo, vitamini A tablets, ambapo hakika itatakikana ukunywe. Jambo lingine pia, kama ni ile blockage ya bile duct, utatakikana unywe olive oil, lakini hii inaenda kwa kiwango, dosage, kwa sababu unapotumia sana na uko pregnant, hiyo pia italeta hitilafu. Kwa hivyo, ndugu mpendwa, siku ya leo tumeongelea juu ya macho ambayo iko na mucus na ile ambayo ni yellow, na tumekuorodheshea what you are supposed to do. Asanti sana, na Mungu wetu apate kukubariki. Next tutaenda kwa itchy eyes, yale macho ambayo yanajikunakuna na mengine. Wewe kaa gangari na Mungu wetu akubariki.